Mr. Cross again. Kashujah in the house.
Kumbe nguvu za Mungu sio kama za mwanadamu.
Zilimwezesha Daudi kushinda Goliathi.
Hii hekima ya Mungu sio kama ya mwanadamu.
Alitumia Sauli ongoza Israeli.
Uliyoyatenda, unayoyatenda na utakayoyatenda, Yesu nitakushukuru.
Ninayofahamu uliahidi kanisa mema na makuu kwa ajili ya jina lako.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya.
Haijalishi ni jina gani unaitwa leo, amini Mungu atabadilisha hilo jina.
Amini Mungu atabadilisha hilo jina,
Wengine waliitwa tasa kwa kukosa watoto, na hivi leo Mungu amewapa watoto.
na hivi leo Mungu amewapa watoto.
Yeah. Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya. Huenda biashara yangu haikupendezi, huenda maisha yangu hayakupendezi.
Hayakupendezi.
Hata kama yakupendezi, rafiki yangu, biashara yangu ione siku ya leo, maana kesho nitapata biashara mpya. Maisha yangu yaone siku ya leo, maana kesho nitaishi maisha mapya.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya. Sichoke kwa majina duni unayoitwa leo, yatakupa cheo siku utainuliwa. Jina lako wajue siku ya leo, maana kesho utakuwa na jina lipya. Sura yako washike siku ya leo, maana kesho utakuwa na sura mpya.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya.
Jina langu lijue siku ya leo, maana kesho nitakuwa na jina lipya.
Sura yangu ishike siku ya leo, maana kesho nitakuwa na sura mpya.